Mheshimiwa Mwenyekiti, kata ya Isikizya kwenye upande wa miradi tuko vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kila kijiji kilichomo humu ndani kuna miradi inatekelezeka, na sisi tutakuwa mashahidi. Tukianza na kijiji cha Isikizya, kuna ujenzi wa matundu 20 ya vyoo. Thamani ya mradi ni shilingi milioni 30, mchango wa wananchi milioni 5,278,000, wadau ALAT mkoa shilingi milioni 1, halmashauri milioni 5, nguvu za wananchi kiasi cha shilingi milioni 1,560,000 kwa kusogeza kokoto ndoo 900, mchanga trip 15, maji pipa 125 na kuchimba msingi kwa maana lile shimo na ule msingi wa jengo. Hivyo mpaka sasa mradi umegharimu shilingi milioni 12,838,000 na upungufu ni milioni 17. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tayari kwenye hivi matundu 20 ya vyoo tunayoyazungumza, matundu 10 yamekamilika, yamebaki matundu 10. Na haya matundu 10 tayari tushachimba msingi na tulikuta tumeanza ujenzi wa msingi. Fedha imepungua, yale matundu 10 yanatumika, haya 10 yatakapokamilika nayo yataungana na haya 10 mengine. Hatua ya mradi, mradi umekamilika matundu 10 kama jinsi nilivyosema. Mbili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ujenzi wa matundu matatu ya zahanati. Thamani ya mradi milioni 22, fedha kutoka Swachi. Michango ya wananchi sifuri, wadau sifuri, nguvu za wananchi kiasi cha shilingi 630,000 kwa kusogeza mawe trip moja, kokoto ndoo 200, mchanga trip 11 na maji hatukusogeza. Kwa hiyo mradi mpaka sasa umegharimu shilingi milioni 22,630,000 na upungufu ni 500,000. Hatua ya mradi, mradi upo hatua ya kuweka bomba za kutembelea watu wenye ulemavu, kwa maana wakati wa kuingia chooni. Kwa maana hivi vyoo utaviona Mheshimiwa Mwenyekiti ni vyoo unique. Ndio maana unaona vyoo matundu matatu na ikatengwa fedha kutoka wizarani shilingi milioni 22. Na hiyo 22 ikaonekana imepungua. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, Ibushi ujenzi wa vyoo matundu 6 shule ya msingi Ibushi. Thamani ya mradi Mheshimiwa Mwenyekiti ulifika pale, thamani ya mradi milioni 12, michango ya wananchi milioni 2,184,000, mfuko wa jimbo wa Tabora Kaskazini Mheshimiwa mbunge ametuchangia mifuko 100 ya saruji ni sawa na shilingi milioni 1,800,000, nguvu za wananchi shilingi 374,000 kwa kusogeza kokoto ndoo 100 na mchanga tripu 6 na maji pipa 74 na kuchimba shimo. Hivyo mpaka sasa mradi umegharimu shilingi milioni 4,358,000 na pungufu ni shilingi milioni 7,500,642. Hatua ya mradi, mradi upo hatua ya msingi na shimo limeisha funikwa. Lakini mradi wa pili kwa Ibushi, ujenzi wa ofisi ya serikali ya kijiji, Mheshimiwa Mwenyekiti, thamani ya mradi milioni 10, michango ya wananchi milioni 2,984,000, wadau hakuna, nguvu za wananchi 540,000. Lakini hata mpaka hivyo, kwa maana ya hivyo mpaka sasa mradi umegharimu shilingi milioni 3,524,000, pungufu shilingi milioni 6,474,000. Mheshimiwa Mwenyekiti, hatua ya mradi upo hatua ya ujenzi wa boma, usawa wa madirisha. Hili jengo tayari tushafika kwenye lenta Mheshimiwa Mwenyekiti. Na sasa kinachosubiriwa tayari bati naamini zipo, wanakoelekea ni kwenda tu kwenye utaratibu wa kwenda kupaua upande mmoja. Na hili jengo Mheshimiwa Mwenyekiti ni miongoni mwa serikali za vijiji ambao wameanzisha ujenzi wa ofisi kwa nguvu zao wenyewe. Sasa walipoanzisha, kwa sababu mradi haukukaguliwa na watu wa uhandisi, ina maana wanaendelea kwa kufanya wao wenyewe. CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, Ilalwansimba. Mheshimiwa Mwenyekiti, Ilalwansimba kuna ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa na ofisi moja shule ya msingi Ilalwansimba. Thamani ya mradi shilingi milioni 40. Mfuko wa maendeleo serikali kuu, kwa maana ya fedha kutoka serikalini tulipeleka pale shilingi milioni 20, michango ya wananchi 935,000. Mfuko wa jimbo Tabora Kaskazini, Mheshimiwa mbunge alituchangia mifuko 50 ya saruji. Hivyo wadau wa elimu mifuko 56 ya saruji, nguvu za wananchi milioni 2,695,000 kwa kusogeza mchanga, kokoto, mawe na maji pipa 125 na kuchimba msingi na kusogeza tofali. Hivyo mpaka sasa mradi umegharimu shilingi milioni 23 na pungufu ni milioni 17. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, utaona ujenzi uliofanyika pale Ilalwansimba. Wamefanya ujenzi lakini kwa kutumia hii fedha. Gharama ya mradi milioni 40, lakini walichokifanya mpaka sasa wametumia shilingi milioni 23. Vyumba vile bado shilingi milioni 5 tu kwa uhitaji wao, vile vyumba vinakwenda kukamilika.
Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine tutakwenda kujenga vyumba vya madarasa mpaka vinakamilika kwa thamani isiyozidi milioni 30. Na hilo litakuwa ni jambo zuri, jambo la msingi. Tunaendelea pale kuona namna ambavyo wanakwenda kukamilisha. Mbili, ujenzi wa vyoo matundu matano shule ya msingi la Lwansimba. Thamani ya mradi shilingi milioni 5, michango ya wananchi hakuna, fedha kutoka capitation milioni 1,470,000, wadau wa elimu, uchimbaji wa shimo na kujengelea na kulifunika shilingi milioni 2, nguvu za wananchi hakuna. Hivyo mpaka sasa mradi umegharimu shilingi milioni 3,470,000 na upungufu ni milioni 1,530,000. Hatua ya mradi, boma limepauliwa pamoja na topu zimeshawekwa na mradi umesimama kusubiria fedha za capitation ili tuweze kumalizia ujenzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna swala la uchongaji wa madawati 54 pale Ilala Lwansimba. Thamani ya mradi ni shilingi milioni 3,078,000. Michango ya wananchi 685,000, wadau wa elimu hakuna, nguvu za wananchi hakuna. Igoko, ujenzi wa vyumba vya walimu, nyumba ya mwalimu 2 in 1. Thamani ya mradi milioni 60. Bakaa ya mradi kutoka kwenye nyumba ya mwalimu ya awali ni shilingi milioni 3, michango ya wananchi milioni 6,614,000. Hatua mpaka sasa mradi umegharimu shilingi milioni 9,614,000, pungufu ni shilingi milioni 50,386,000. Hatua ya mradi, mradi upo hatua ya lenta na ujenzi unaendelea. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa Mwenyekiti, ujenzi mwingine ulioko pale ni ujenzi wa matundu 12 ya vyoo. Ujenzi wa choo matundu 12, thamani ya mradi milioni 13,200,000, michango ya wananchi milioni 1,500,000, thamani ya nguvu za wananchi 700,000, ambapo ni mchanga trip 5 za gari shilingi na mawe trip 2 za gari. Hivyo mpaka sasa mradi umegharimu shilingi milioni 1,705,000 na pungufu ni shilingi milioni 11,495,000. Hatua ya mradi, ufyatuaji wa tofali na michango inaendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, Ikonola, ujenzi wa nyumba ya mwalimu 2 in 1, thamani ya mradi milioni 60, michango ya wananchi milioni 7,100,000, wadau hakuna, nguvu za wananchi milioni 5,200,000, ambacho ni kusogeza madini ujenzi. Hivyo mpaka sasa mradi umegharimu shilingi milioni 12,300,000, pungufu ni milioni 47,700,000. Hatua ya mradi, mradi upo hatua ya boma na mradi umesimama kutokana na wananchi kujenga mpaka hatua hiyo. Hivyo wanaomba msaada wa serikali kwa maana ya halmashauri na serikali kuu kuhakikisha kwamba wanamalizia ujenzi. CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna kijiji cha Mswa. Mheshimiwa Mwenyekiti, utakumbuka Mswa tulikuwa hatuhitaji mara kwa mara kwamba ni eneo ambalo lilikuwa halina mradi kwa sababu lilikuwa halina shule, halina zahanati, halina nyumba ya mwalimu, halina madawati, halina mradi wowote unaotekelezeka. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sasa Mswa tuna ujenzi wa vyumba 6 vya madarasa na ofisi 2 za walimu. Thamani ya mradi milioni 120. Michango ya wananchi milioni 6,703,000. Wadau mifuko 50 ya saruji kutoka mfuko wa jimbo, mifuko 150 ya saruji kutoka pia mfuko wa jimbo. Halmashauri ya Uyui wametupatia shilingi milioni 12,500,000 na nguvu za wananchi shilingi milioni 6,600,000 kwa kusogeza madini ujenzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka sasa mradi huo umegharimu shilingi milioni 28,603,000, pungufu ni milioni 91,370,097. Hatua ya mradi, mradi upo hatua ya upauaji kwa upande wa vyumba 6, vyumba vitatu vya madarasa na ofisi. Kwa upande wa vyumba vingine vitatu vya madarasa na ofisi, mradi upo hatua ya boma, kwa maana kozi ya mwisho ya 4 ya ujenzi inaendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna miradi ya kata. Huku tulikuwa tuko kwenye vijiji, lakini tuna miradi ambayo inatekelezeka kwa level ya kata. Na kwa level ya kata, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna shule yetu ya sekondari Idete, ambapo pale tuna ujenzi wa hosteli ya sekondari. Pale tuna lile bweni linaitwa Nishike Mkono. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulifika na ukaliona. Ni bweni kubwa ambalo linaendelea, thamani yake ni shilingi milioni 116. Michango ya wananchi milioni 16 pamoja na wadau wa elimu. Mbunge mifuko ya simenti 150, mbunge wetu Almas Maige, mwenyekiti UVCCM Taifa mifuko 6 ya saruji, Msonde kwa maana ya katibu mkuu aliyokuwa katibu mtendaji wa baraza la mitihani ambaye sasa ni naibu katibu mkuu TAMISEMI anayeshughulikia elimu, Alituchangia pale mifuko 200 ya saruji. TLTC walituchangia mifuko 95. Hapa nafikiri tu nani, sio TLTC, ni Alliance 1. Tu nani tutaibadilisha hiyo mtendaji wa kata. Nafikiri sio. Yes, nani ni Alliance 1. Lakini Mheshimiwa DC mabati 200 ya ambayo yako pale kwa ajili, na haya mabati sio mabati, ni mabati ya msauzi. Maana tukisema mabati tu hivi hivi tunamalizia na msauzi. Ehe. Lakini pia nondo 80 kwa ajili ya lenta, simenti mifuko 50. Hivyo nguvu za wananchi kiasi cha shilingi milioni 4,800,000 kwa kusogeza mchanga tripu hizo kwa maana ya madini ujenzi. Hivyo mpaka sasa mradi umegharimu shilingi milioni 20 na pungufu ni milioni 95. Hatua ya mradi ujenzi upo hatua ya boma na mradi umesimama kutokana na kuelekeza nguvu kwenye miradi mingine inayoletewa fedha na serikali kuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna ujenzi wa bweni shule ya sekondari Idete. Hapa pia Mheshimiwa Mwenyekiti, thamani yake ni shilingi milioni 180. Fedha pokelewa shilingi milioni 80, fedha kutoka EP4R. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nguvu za wananchi la Simba na Ikonola, lengo ni ubebaji wa tripu za mchanga 155, kokoto tripu 40, mawe tripu 30, na mpaka sasa tripu zilizobebwa ni mchanga tripu 5, kokoto zilikuwa hakuna, ambapo na mawe yanaonekana zibebwa tripu 17. Wadau hakuna. Hivyo mpaka sasa mradi umegharimu shilingi milioni 81 na upungufu ni milioni 48. Michango inaendelea. Hatua mradi upo hatua ya upigaji lipu na mradi umesimama kutokana na upungufu wa fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna ujenzi wa bwalo shule ya sekondari Idete. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulifika pale tukaona bwalo letu lile la shule ya sekondari Idete ni kubwa na limejengwa, watu walikuwa wanajiuliza milioni 100, tumeletewa shilingi milioni 100, lakini thamani ya mradi yule ni shilingi milioni 150. Tumetumia milioni 150 na wananchi wamefanya kazi ya kusogeza madini ujenzi thamani ya shilingi milioni 1,300,000. Hivyo mpaka sasa tumetumia fedha ambazo zimetumika pale ni shilingi milioni 103 na pungufu ni milioni 50. Hatua ya mradi, mradi upo hatua ya upigaji lipu na mradi umesimama kutokana na upungufu wa fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, lile jengo nafikiri uliliona, kuta zote zote zimejengwa kwa tofali za bloko na bloko zinalazwa za kulazwa, sio za kusimamisha hivi. Na lile jengo limejengwa kwa nguzo kiasi kwamba lile jengo likikamilika, Mheshimiwa Mwenyekiti, kutakuwa hakuna ukumbi mkubwa wenye thamani nzuri na wenye hewa nzuri kwenye eneo letu hili kama lile bwalo ambalo litakapokuwa limekamilika. Lakini mradi mwingine ni ujenzi wa vyoo matundu 6 na chumba kimoja cha kujistiri watoto wa kike. Thamani ya mradi ni shilingi milioni 6,600,000, fedha pokelewa milioni 6,600,000. Nguvu za wananchi Isikizya na Mswa na maeneo mengine ilikuwa ni swala zima, wametumia shilingi 360,000 kusogeza madini ujenzi, lakini michango ya wananchi hakuna, wadau wa elimu hakuna. Hivyo mpaka sasa mradi umegharimu shilingi milioni 6,360,000 na 90, pungufu hakuna isipokuwa tuna bakaa ya shilingi 290,000. Mheshimiwa Mwenyekiti, hatua ya mradi umekamilika 100%. Mradi mwingine darasa chumba kimoja, thamani ya mradi milioni 20, michango ya wananchi hakuna, nguvu za wananchi hakuna, wadau hakuna. Hatua ya mradi imekamilika, upigaji wa lipu na ujenzi umekamilika, na sasa mradi ile chumba cha darasa kinatumika. Mradi mwingine ni ujenzi wa matundu 12 ya vyoo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka sasa hatua ya mradi upo hatua ya upigaji wa lipu na upande wa matundu matano na ujengaji wa shimo la choo kwa upande wa matundu mengine matano unaendelea. Tano, ujenzi wa ni swala la mradi wa ujenzi wa madarasa 4 na ofisi 2 sekondari Idete tulipata milioni 80, michango ya wananchi hakuna, nguvu za wananchi shilingi milioni 3,850,000 kwa kusogeza madini ujenzi, wadau hakuna. Hatua ya mradi umekamilika. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na miradi yote hii ambayo umeiona Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini bado tuna miradi ya kimkakati ambayo inafanyika kwenye maeneo yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna ujenzi wa barabara. Ujenzi wa barabara ambao umefanyika ni ule barabara ya kutoka Isikizya kwenda Mhogwe kupitia Mswa ambayo imegharimu shilingi milioni 11.
Milioni 10 na ni kilomita 11.82 umegharimu shilingi milioni 200. Mheshimiwa Mwenyekiti, ujenzi mwingine ni ujenzi wa barabara ya Lwansimba Center kilomita 1.3 ambao huu ujenzi umegharimu shilingi milioni 43. Mheshimiwa Mwenyekiti, ujenzi mwingine unaoendelea sasa ni barabara ya Lwansimba Ikonola Kalemela kupitia Mshikamano. Ujenzi huu unatumia shilingi milioni 100 na ujenzi unaendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, ujenzi pia tuna ujenzi kwenye eneo letu, tuna ujenzi wa hospitali ya wilaya. Katika ujenzi wa hospitali ya wilaya, Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka sasa tunapozungumza tumeshatumia fedha pale shilingi bilioni 2 milioni 981. Mheshimiwa Mwenyekiti, ujenzi unaendelea na niwapongeze kipekee sana. Nitumie nafasi hii kuwapongeza kamati za ujenzi zilizokuwa zinafanya pale. Wawakilishi wetu walikuwepo ndugu yangu Hussein Doma ambaye alikuwa anatuwakilisha vizuri pale, lakini mwenyekiti wa serikali ya kijiji ambako kijiji kilipo na mtendaji wa kata. Hawa wametuwakilisha vizuri kwa maana ya sisi ambao tunazunguka eneo lile la mradi. Lakini eneo jingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni ujenzi ambao tunaendelea na ujenzi, ni ujenzi wa jengo la utawala la ofisi ya mkurugenzi. Hili jengo, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambalo ni gorofa lile pale tunalitumia kwa sasa, nalo limegharimu mpaka sasa shilingi bilioni 2 milioni 650. Fedha hizi zimeshafika na zimetumika, na sasa kwa maana katika hii bilioni 2 tuna milioni 700 bado hatujaanza kuitumia kabisa. Tunataka kujenga ukumbi, tumeletewa kujenga ukumbi wa kisasa wa chini. Zile kumbi zingine ziko juu. Kwa hiyo tunajenga ukumbi wa kisasa ambao utakuwa unatumika katika maeneo yetu. Na niwaambie ndugu zangu, sisi wadau wa eneo hili ndio wanufaika wakubwa wa yale majengo. Endapo tutakuwa na shughuli yoyote ambayo inahitaji swala zima la kutumia ukumbi ule pale, utaratibu ni kuandika barua na kuomba kwa mkurugenzi, unapata pale. Hata kama unataka kutoa mtoto, unataka upeleke ukumbini, Mheshimiwa Mwenyekiti, pale unaruhusiwa. Kikubwa tu ukienda ukifanya, maliza kwa kufanya usafi. Ukitambikia kwa ubehe, usisahau ubehe na vibuyu, beba peleka nyumbani. Utaratibu pale ni huo tu wa kuhakikisha unaomba na kuendelea.